Yo, mambo vipi? Hii ni Bongo Tower TV na kukumbusha tu usisahau kusubscribe, lakini pia kuacha maoni yako kwa kile ambacho utaenda kukisikiliza as soon as possible. Noma sana. Sasa kwenye zile ambazo zinazonyapia nyapia mjini kwa sasa hivi ni kuhusiana na ukaribu uliorejea kati ya mwanamuziki Diamond pamoja na Wema Sepetu. Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz walikuwa kwenye mahusiano mazito sana kitambo na kile nazungumza miaka kadhaa iliyopita hapo nyuma. Sasa hivi Wema ameonekana kuwa karibu sana na Diamond Platnumz kwa sababu tunajua Diamond Platnumz ana mambo mengi sana yanayomfanya azidi kuwa star na anazidi kurejesha wale watu wake wa karibu kwenye himaya yake. Sasa Bibi Wema naye ni miongoni mwa wanawake ambao siku hizi wanaonekana kujaa zaidi kwenye zile 18 za Diamond. Sasa watu bado hawajafahamu na kuelewa zaidi ni nini ambacho Wema Sepetu amekilenga kwa Diamond Platnumz, ama kuna jambo ambalo linafanyika kwa chini, sisi kama wadau na wafuatiliaji wa karibu hatujafahamu. Ukiangalia kuna dalili mbalimbali zinazoonyesha kwamba Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu bado wapo karibu, na ndio maana Zuchu aliweza kuposti ujumbe au uliojaa kejeli pamoja na vijembe vingi sana kwenda kwa mwanamama Wema Sepetu, kwa sababu anaonekana kabisa rasmi kwamba Wema ni kuna namna ambavyo anamzingua Zuchu. So Bibi Zuchu ameona ni vyema kabisa aanze kuilinda mali yake mapema. Wanasema abiria chunga mzigo wako, ndo vile ambavyo Zuchu anafanya sasa hivi. Hataki tena mchezo mchezo na masahara kwenye masuala mazima ya mpenzi wake Diamond. Ukiangalia Zuchu anapata anakupitia vita vingi sana kutoka kwa maex wa Diamond, watu kama wakina Tanasha, wakina Hamisa Mobetto, wakina Zari the Boss Lady wamekuwa akimwandama mara kadhaa kutokana na yale ambayo yakisadikika kwamba Zuchu amekuwa